Kwanza tunamshukuru Mungu baada ya kumaliza ziara yetu Zanzibar kwa mechi za kirafiki, tumerejea Dar es Salaam na tumepata siku mbili kwa ajili ya mechi yetu ya kesho. Nasema kwamba mechi sio mechi rahisi kwa sababu Simba siku zote hatuna mechi rahisi. Tunajua mechi ni ngumu. Ukiangalia Dodoma Jiji ni timu ambayo kiukweli wameanza kwa kusuasua, lakini mechi iliyopita ilipata matokeo, na siku zote Dodoma Jiji na Simba tunapokutana lazima game inakuwa ngumu. Kwa hiyo sisi tumejipanga pamoja na ugumu wa mechi tuhakikishe lazima tunapata matokeo katika mechi yetu ya kesho.
Ningependa kukaribisha maswali matatu kwa kocha kuelekea mchezo wa kesho. Maswali matatu.
Ni kweli kuna wachezaji tutawakosa. Mchezaji kama Shomari Kapombe ni mchezaji ambaye ana majeraha, na lakini vile vile tutamkosa Peter Banda ambaye aliweza kupata majeraha katika mchezo wetu dhidi ya Zanzibar kwenye mechi yetu za kirafiki, lakini vile vile tutamkosa Sakho ambaye ana matatizo na ya kifamilia, alipata msiba. Otherwise wachezaji wote waliobaki wapo kambini na wapo tayari kwa ajili ya mechi yetu ya kesho.
Swali la pili.
Kesho mnakwenda kucheza na Dodoma Jiji ambayo nao mchezo uliopita walikwenda kupata matokeo. Namna gani ambayo mmejiandaa kiufundi kuhakikisha kabisa mnakwenda kuondoka na pointi tatu?
Ni kweli Geita, nasema Dodoma walipata matokeo katika game iliyopita dhidi ya Geita, tumeweza kuangalia. Nafikiri kama nilivyosema awali, haitakuwa mechi rahisi, ni mechi ngumu. Kwa hiyo sisi pamoja na ugumu wao tumejipanga kuhakikisha tunapata matokeo kwenye mchezo wa kesho.
Swali la tatu kwa mwalimu. Swali la tatu.
Kwanza habari za asubuhi. Kuelekea katika game yetu ya kesho, nafikiri tumejipanga vizuri. Walimu washatupatia kila kitu kuelekea katika mchezo wetu wa kesho, kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na kuondoka na alama tatu muhimu.
Ningependa kukaribisha maswali matatu kwa mchezaji Mohamed Hussein. Karibu.
Zimbwe, nyinyi ndo mnaweza mkapeleka furaha kwa mashabiki wenu ama mkapeleka huzuni, kwa sababu nyinyi ndo mnakwenda uwanjani kuzipambania pointi tatu muhimu. Mnakwenda kucheza na Dodoma Jiji, mechi zenu za mwisho, kwa maana kwamba kuanzia mechi ya Geita, mechi na Kagera Sugar za kirafiki, mmefanya vizuri sana. Ni nini ambacho mmewaandalia mashabiki wenu kwenye mchezo wa kesho?
Kikubwa ligi imerejea tena baada ya kusimama kwa kupisha kalenda ya FIFA. Kwa hiyo kipindi ambacho tumepisha kalenda ya FIFA, nafikiri kwa maandalizi mengine ambayo yalikuwa yanaendelea. Nafikiri kama ulivyoona timu ilikuwa imeenda Zanzibar kwa ajili ya kuendelea kuweka fitness katika timu. Kwa hiyo maandalizi ni mazuri na kuhakikisha kwamba ni mazuri, kesho mashabiki wetu waje kwa wingi katika uwanja wa Taifa kwa ajili ya kuweza kuona burudani na kuhakikisha kwamba wanaondoka na furaha ya kupata pointi tatu.
Swali la pili.
Mrazi, swali langu ningeomba Ahmed akilijibu pia tutaona na kocha. Mmejiandaaje kisaikolojia kuweza kucheza michezo miwili yenye level tofauti? Tumeona mara nyingi sana timu inapokuwa na focus kubwa na mechi ya kimataifa, mchezo wake wa ligi kabla ya mechi, mara nyingi kunakuwa kama wachezaji wanakaa wanaufikiria mchezo mwingine, na mwisho wa siku inakuwa rahisi pia kupoteza matokeo.
Ya, nafikiri ni kweli kama unavyosema, ratiba iko tough sana ukiangalia, lakini kikubwa tuna focus kwanza katika game yetu ya kesho. Nafikiri katika ligi ukifanya vizuri ndipo ambapo kimataifa unaenda kucheza. Kwa hiyo lazima tufocus katika game ya kesho kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri ya kabla ya game ambayo unaisemea.
Swali la tatu kuelekea mchezo wa kesho. Swali la tatu kwa nahodha. Swali la tatu. Nadhani nahodha umeeleweka. Pia niwatakie safari njema